Nilikuwa katika kumwomba Mungu anipe somo ambalo litawafaa watakatifu wake au watoto wake kwa siku ya leo. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akaamua kunipa hili somo kwamba vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 22, taanza ya mstari ule wa kwanza hadi wa 12. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. 4. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. 6. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. 7. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. 8. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wowote muonao waiteni harusini. 10. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. 12. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mstari wa 13 nimemalizia, narudia. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Baba mchungaji, omba kwa ajili ya neno hili.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Tazama, ni kipindi kizuri kimekubalika mbele za uso wako, nasi watoto wako tumenyenyekea chini ya mkono wako ili tuweze kuyasikia maneno matakatifu yanayotoka kwako. Maana umesema nasi kupitia mtumishi wako ya kwamba tunakwenda kujifunza kwa habari ya vazi la harusi. Baba, tufundishe, tuonye, tufariji, tujenge na utuinue, e Bwana, maana ni wewe pekee ndiwe tunayekutumaini. Zaidi ya yote Baba, nasimama kinyume na roho za yule muovu ambazo huweza kujihudhurisha ili kuteka fikra na mawazo na ufahamu, ili watu wako wasiweze kuyasikia na kuyachukulia maanani haya maneno ya kwenda kusema, bali Roho Mtakatifu akaseme nasi, Aseme na kila mmoja, aseme na mama yule, aseme na baba yule, aseme na kijana yule, aseme na binti yule, aseme na babu yule, maana hakika Bwana una makusudi maalum ili kusema nasi tuweze kupona. Jina lako likabarikiwe na jina lako likainuliwe. Ninakushukuru nikirudisha sifa na utukufu mikononi mwako, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii inaanza kwa kusema Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali. Bwana Yesu alikuwa katika mji wa Yerusalemu. Stori inaendelea. Alikuwa akiongea na Mafarisayo, anawaambia kwa habari ya mfano huu. Yaani anaufananisha ufalme wa mbinguni na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe karamu. Alisema nao kwa mafumbo, lakini walifahamu kwamba anawasema wao. Kwa nini aliwaambia haya? Aliwaambia kwa sababu walikuwa hawamkubali, walikuwa hawamtaki. Wamealikwa lakini wao hawakuitika mwaliko. Anaposema kwamba mfano wa mfalme aliyealika watu waliokusudiwa kwenda kwenye harusi, tunatambua fika kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli. Hapo kwanza walikusudiwa Israeli kwanza wapate wokovu, lakini hawa wao walio wake wakamkataa. Walipomkataa Yesu tukapata neema. Ndio maana hapa kuna mstari tumesoma kwamba akawatuma wakaalike wowote wawaonao waje harusini, kwa sababu vinono vyote vipo tayari, ng'ombe zimechinjwa. Sasa kwa sababu waliokusudiwa hawapo au wamekataa, wengine wameangamizwa, sasa kamata yeyote yule utakayekutana naye njia kuu, mlete. Wayahudi walikataa mwaliko. Walipokataa mwaliko wa harusi hii ya mwana kondoo, ndio maana hata sisi tulioitwa watu wa mataifa tukapata neema hii. Paulo anathibitisha maneno haya kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46, anaelezea na hadi 48. Anawaambia kwa sababu mmekataa, basi tuwageukia mataifa, kama ilivyonena maandiko yanavyonena, nyinyi mmekataa, sasa tunawageukia mataifa. Na kweli Paulo akageukia watu wa mataifa na akaihubiri Injili kwa watu wa mataifa, kwa sababu waliokusudiwa wanataka kumpiga mawe, wanakuwa wapinzani, wanapinga, hawataki kumkiri Yesu kuwa ni Kristo, hawataki kuitika mwaliko wa kuja kwenye harusi ya mwana wa Mungu. Sasa Mungu akaamua kutupa sisi neema hiyo ya kupata wokovu, tukaitwa tuitwe watakatifu wa Mungu, tukapata neema hii ya kukombolewa na sisi ambao hatukustahili kwanza. Waliostahili wamekataa, sasa tukastahili sisi ambao hatukufaa. Mshangilie Bwana Yesu, kwa sababu na wewe alikuona akaona unafaa, akatuma watu wake wakamwite na fulani aje. Tuko hapa kwa sababu Mungu alitujua hata kabla ya kuwako hapa duniani, na sisi tumepata neema hii kwa sababu waliostahili walikataa. Vazi la harusi. Vazi la harusi ni kitu gani? Vazi la harusi, taka tuzungumzie vazi la harusi kwa sababu kichwa cha ujumbe kinasema ni vazi la harusi. Tunaposoma mstari wa 10 mpaka na wa 12, kuna maneno hapa anasema, watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. 11. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwona mtu ndani ya wale wageni walioalikwa. Lakini ikumbukwe kwamba wakati anatuma kuwachukua hakuambia nendeni mkawavike haya mavazi.
Wote mwaonao kamata lete kwenye harusi. Lakini walipoingia mle ndani, inaonekana pale mlangoni walikuwa wakiingia unavishwa vazi la harusi. Sasa huyu mtu aliyeonekana hana vazi la harusi alipitia wapi? Inaonekana alipenya penya, hakufuata utaratibu, au alijiingiza lakini hakujali sana kwa habari ya vazi la harusi. Akaona yatosha, hata hivi nilivyo na vazi langu hili kule la upaganini niingie nalo vivyo hivyo. Akaingia kama alivyokuwa. Lakini mfalme alipoingia ndani akamkuta huyu mtu hana vazi la harusi. Akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu? Kwa sababu mlango ni ule pale, kila anayeingia humu anavaa vazi la harusi, kisha amekuja anakaa kwenye kiti. Je, wewe umepitia wapi? Mfalme inamchanganya, wewe uliingia ingiaje humu? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Muulize jirani yako, unamuelewa? Mhubiri, unamuelewa? Twende pamoja ili unielewe. Vazi lao linafanana, lakini la kwako mbona liko tofauti na hawa? Je, hakuna mtu aliyekuona mlangoni ukiingia na hili vazi akwambia rudi kavae, au ulipenya penya? Sasa yule mtu Biblia inasema akatekewa, kwa namna nyingine akachanganyikiwa, au kwa Kiswahili si Kiswahili gani kingine kizuri zaidi ili ieleweke hivyo, sema akachanganyikiwa, akatetemeka, akaanza kutetemeka, kwa sababu unajua mfalme ni mtu mkubwa sana, akikwambia neno lazima utetemeke, kwa sababu anayosema sio mtu wa kawaida. Angekuwa mtu wa kawaida angejibizana naye, lakini kwa sababu amesema mfalme, alitekewa, akaishiwa nguvu, akatetemeka. Vazi la harusi alikuwa hana, ameingia kwenye sherehe au kwenye shughuli akiwa hayuko tayari. Huu mfano unahusu kanisa la leo tulioalikwa kuja kwenye harusi ya mwana kondoo, au tulioitwa kwa jina lake tutoke gizani tuje nuruni ili tufanyike watoto wa Mungu. Kuna watu wengine wanakuja na tabia zao zile zile za kipagani, wanaingia ndani ya kanisa wanatulia tu. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anakuja na tabia zile zile za zamani, anapofika badala ya kuvua lile vazi chafu na kuvaa vazi la harusi ambalo ni utakatifu, mtu hajali, anaingia vivyo hivyo alivyokuja. Na harusi ya mwana kondoo au ya mwana wa Mungu hii karibu zaidi kuliko tunavyofikiria, na Yesu yu karibu kurudi. Na harusi hii si muda mrefu itatimia. Yesu anakuja si muda mrefu wala hakawii. Hata Jumatano hapa tumejifunza somo zuri kuhusu unyakuo. Ikumbukwe kuwa mfalme huyu anayefananishwa ni Baba wa mbinguni, na huyu mwanaye anayemfanyia harusi ni Kristo mwenyewe, Yesu Kristo, na bibi harusi au waalikwa ni sisi wenyewe, mimi na wewe. Je, uko tayari? Umejiandaa? Vazi lako ni safi? Umevaa vazi la harusi au umejichomeka bado na tabia zile zile za zamani? Angalia usije ukawa mtu wa kubaki kwa sababu bado hujavaa vazi la harusi. Unatakiwa kulivaa vazi hili, wala usije ukatamani tena kuvaa mavazi yale ya zamani. Wala utakapolivaa vazi hili hupaswi tena kulichafua kwa namna yoyote. Tunza vazi lako liwe safi. Kuna tenzi moja inanibariki, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, zifuliwe kwa damu ya kondoo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na maisha matakatifu. Uishi maisha, usiwe mtu wa kutahayarika, usiwe mtu wa kuaibika, usiwe mtu wa kuhangaika, kukimbia huku na huku unatafuta msaada, haitakusaidia. Ndio ule mfano wa huyu mtu alitekewa baada ya mfalme kuingia. Na baada ya Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, kama vazi lako halikuwa safi, utakuwa mtu wa kulia na kusaga meno. Huku mwisho anasema Huko ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Iko jehanamu ambayo kila siku tunaizungumzia. Kama hautastahili kwenye harusi ya mwana kondoo, ujue ile nafasi ya kulia na kusaga meno itakuhusu, na isingependeza ikukute wewe. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la harusi ni la muhimu sana. Mfano tu harusi tu za kawaida, na wewe mwenyewe ni shahidi, unajua watu wanashona sare. Ukiona wenye sare ujue hao inawahusu. Unaona? Inawahusu hii harusi. Mtu ambaye haimuhusu hata ashoni sare. Anaweza akawa inamhusu lakini hayuko kwenye kitengo fulani. Hiko kitengo hakimuhusu, lakini sisi tulioalikwa katika harusi ya mwana kondoo tunatakiwa kukaa katika uniform, yani utakatifu. Iwe asubuhi, iwe mchana, jioni, wewe hakikisha ni mtakatifu wa Bwana, kwa sababu hatujui siku wala saa mwana wa Adamu yuaja. Je, atakapokuja atakukuta kwenye mizaha? Atakapokuja atakukuta kwenye uzinzi? Atakapokuja atakukuta kwenye ushirikina, umeenda kwa mganga? Atakapokuja atakukuta mazingira yapi? Unasengenya watu, atakukuta mazingira yapi? Usije kuwa mtu wa kuaibika. Kwa sina wewe ulikuwa umeokoka wewe, imekuwaje uko pamoja na sisi? Utaanza kujificha kwa sababu ulichafua vazi lako. Usichafue vazi lako, tunza vazi lako lifuliwe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Lazima uhakikishe maisha yako ni matakatifu asilimia zote, kiasi kwamba parapanda ikilia hapa asibaki mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa watakatifu kama anavyosema imewapasa kuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu niliyewaita ni mtakatifu, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, anasema Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe watakatifu, lazima utakatifu utunzwe. Usipotunza umeshindwa kutunza vazi lako, na ukiwa na vazi chafu, atakapoingia mfalme hata kuchukua, kwa sababu mbinguni wanaenda walio wasafi. Yawezekana wengine vazi lao lilikuwa ni safi, lakini kadri anavyozidi kuenenda linaanza kubadilika rangi. Lilikuwa nyeupe linaanza kuwa la zambarau, lilikuwa la zambarau linakuwa kaniki kabisa. Anakuwa hana tofauti na yule ambaye hajaokoka, ambaye ni mganga wa kienyeji kabisa. Kwa sababu hiyo, fua vazi lako. Asubuhi ya leo ni jioni ya kutengeneza, ni jioni ya kutengeneza, ili atakapokuja Bwana tusije tukabaki, tusije tukabaki. Ngoja tuangalie Ufunuo 3, Ufunuo 3, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo sura ile ya 3. Tasoma mstari ule wa 4 na wa 5. Biblia inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 4 huo. Wa 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu katika ujumbe anaotoa katika makanisa. Katika Sardi alitazama akaona ni watu wachache sana walio watakatifu, ambao wenye mavazi kama haya, mavazi meupe, au kwa lugha nyingine naweza kusema wenye vazi la harusi, wanaostahili kwenye harusi ya mwana kondoo ni wachache. Kwa leo tunaweza kusema Bwana ametazama au anatazama katika Kigamboni, anaona ni wachache wenye vazi la harusi. Wengi wamesahau, wamechafuka, Halistahili vazi lao hata kushiriki kwenye harusi ya mwana kondoo. Sasa ni kufua vazi. Kama huna vazi, vaa vazi la harusi. Vazi hili ni utakatifu, ni kujitenga na machukizo kwa Bwana ya aina yoyote ile. Unayojua hiki ni kibaya, acha, kwa sababu milele iko karibu kuliko kesho. Hujui Yesu anaweza akaja sasa hivi au kafa wewe leo hii. Kwa hiyo kesho usipoiona ujue utaiona milele, iwe mbinguni au kuzimu au jehanamu baadaye. Hiyo ni milele yako. Kwa hiyo angalia kwamba milele iko karibu kuliko kesho. Utakapoishi maisha hayo, utafanya mchezo, utachezea utakatifu. Kumbuka hata kama ungeishi miaka 120 hapa duniani, milele ni zaidi ya miaka 100 ambayo unaitarajia hata kuishi, au miaka 90 unayotarajia au 80. Haifai, haitakufaidia kitu. Kikubwa na cha kuzingatia, hakikisha unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili atakapokuja uwe tayari kuondoka, kwa sababu unyakuo uko karibu mno. Kama ungekuwa unafuatilia sana mitandaoni, vyombo vya habari, jinsi tunakoelekea, hata hii namba 166 iko karibu mno kuanza kufanya kazi. Wapo watu ambao watu fulani fulani wanatumia tayari, wanazo hizo chipu na majaribio zimeshafanyiwa, mpaka na simu za mikononi zipo ambazo wanazo wao, mpaka system zote za milango na nini wanatumia ile chipu ambayo mtu atawekewa kwenye mkono wake wa kuume au kwenye paji la uso, na hizo zote zimefanyiwa majaribio. Ungekuwa mtu wa kudukua dukua ungeona haya yapo na yanaendelea, lakini kwa sababu kinachozuia hii hali isifanyike kwa ghafla, kanisa bado tupo hapa, na Yesu akituchukua tu tayari utashangaa watu wote 166 tu anawekewa hapa kwenye mkono wa kulia au kwenye paji la uso, na hii anaweza akafungua hata kuna milango siku hizi ya elektroniki. Ukifika pale kwenye kitasa wala uhitaji kuweka ufunguo, unaonyesha mkono tu, ina sensi, mlango unakufungukia, unaingia. Hata akaunti ya benki uhitaji kuingiza password, ukifanya tu inafunguka tayari. Hiyo ni system ya kishetani ambayo iko ulimwenguni tayari imeshawekwa tayari. Kwa hiyo shetani vitu vyake ameshaviweka tayari, yuko tayari wakati wote. Akisema sasa kanisa limeondoka inalozuia, anaingiza system yake yote. Hakuna kuuza wala kununua kama hauna ile chipu. Hautambuliki serikalini kwa shauri yote, mahakamani huwezi kwenda kutafuta haki yako popote pale, au kituo cha afya kama hauna ile kitu. Huwezi kuhudumiwa kwa chochote. Huwezi kununua salio bila kuwa na ile kitu, lazima uunganishwe. Sasa kama utabaki, ndugu yangu, wewe pata picha, utakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu muda wowote Yesu anarudi, muda wowote Kristo yuaja. Fua mavazi yako, na Bwana amesema atalikiri jina lako, hatalifuta jina lako, atalikiri kwa sababu umekubali kutunza utakatifu wako, umeishi maisha ya kujinyima vitu vya ulimwengu ambavyo ni machukizo, umeviona kama takataka, ukaamua kugeuka na kufuata ile kweli, na kweli imekuweka huru na uishi katika kumtumaini Mungu, na usije ukageuka. Mavazi yako yawe meupe yastahili kwenye harusi ya mwana kondoo. Alitazama katika mji wa Sardi akakuta ni wachache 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 mno wanaostahili. Sasa hata hapa ana kusudi kamili kuleta ujumbe huu. Kwa nini akanipa ujumbe huu? Wewe unajijua, wewe ni shahidi wa maisha yako mwenyewe. Mimi sikujui, wewe ndio shahidi wa maisha yako mwenyewe. Unajua je njia zako? Akija Yesu, hebu jaribu kujichunguza kwamba akishuka sasa hivi mwana wa Adamu, safari ipo au ninabaki? Chunguza moyo wako mwenyewe. Ukishaona kwamba vazi langu limechafuka, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, itakusafisha tena, itang'aa, itakuwa jeupe. Haleluya! Vazi litakuwa jeupe, itastahili kwenda mbinguni. Na Bwana hatalifuta jina lako, na anasema atalikiri jina lako mbele za Babaye. Jina lako Ni la thamani sana kama umeokoka, lakini kama haujaokoka umejichomeka kama yule mtu aliyepenya penya akakaa katikati ya harusi, lakini hakuvaa vazi la harusi, itakuwa ni aibu. Simama hapo ulipo, simama.
Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua
Yeye anajua vazi lako ni safi au chafu. Shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yawezekana vazi lako umelichafua kwa uadui. Una uadui na watu, husemi na fulani, fulani ni adui yako, fulani ni rafiki yako.
Yesu, Bwana wanijua,
Mbinguni hataingia mtu mwenye uadui.
Bwana niko,
Mbinguni huwezi kuingia ukiwa mchafu. Mbinguni hawaingii washerati na wazinzi.
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana Yesu
Mbinguni hawaingii waongo na washirikina. Mbinguni wanaingia wenye haki na watakatifu, waliokataa anasa za ulimwengu. Mbinguni wanaingia waliosafiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana anakujua vizuri. Unaweza ukajihesabia haki, lakini yupo Bwana anayekujua vema.
Baba.
Unaweza ukasema niko safi, lakini yeye aonaye sirini anajua.
Kuingia kwangu wakujua, kuongea kwangu Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko
Yeye anayekujua, mwambie achunguze maisha yako na akusafishe kwa damu ya Yesu. Yeye ajuaye mawazo ya mtu, mchana wa leo yuko tayari kukuhudumia.
Baba wanijua, Baba wanijua,
Kama unataka kutengeneza, yamkini unajijua maisha yako mwenyewe, ulirudi nyuma kwa namna moja au nyingine, vazi lako limechafuka, unaweza ukapita mbele hapa, damu ya Yesu inanena mema.
moyo wangu wewe Bwana, Baba wanijua,
Unaweza ukapita ukatengeneza na Mungu wako.
niko mbele zako Baba wanijua, na kuniona ndekufa.
Unaweza ukapita, kwa sababu akija sasa hivi ukabaki, hautaingia mbinguni.
Baba wanijua, hata nyumbani wanijua, kazini kwangu wanijua,
Yeye anakuona, sisi hatukujui, lakini yeye ajuaye mawazo ya mtu na achunguzaye mioyo anakujua. Fanya maamuzi, usimwangalie jirani atachukuliaje, kwa sababu akija Yesu unabaki wewe.
Bwana
Jirani akaenda, wewe ukabaki.